Sheikh Mrisho, kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibiti wakati alikuwa anasoma tahiyati alikuwa anaashiria vidole hii sababa Kiarabu hii ya kulia,
Ndio. Ndio.
lakini hadithi hajaweka wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonyesha vidole hii katika tahiyati lafudhi gani au tamko gani, haiko wazi.
Ndio.
Sasa Shafiia wanasema illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu, unatoa. Mwingine anasema katika Shafiia anasema ashhadu, unatoa.
Ndio.
Mwingine anasema illa Allah, unatoa. Yani kila mmoja ulama ametumia kiasi yao na tafsiri yao. Imana ikhtilafu imesababisha hakuna hadithi haweki wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaashiria katika vidole wake sallallahu alaihi wasallam katika tashahud, katika tamko gani katika tahiyat, hayuko wazi. Na Ahmad bin Hanbal wengine anaona basi kuanzia mwanzo mtu kama mimi na rai hii, mimi tangu mwanzo naanza na sheria.
Ndio.
Sasa mtu ameashiria mwanzo, mtu anasema katika ashhadu, mtu illa Allah, hakuna shida. Intakiwa tu katika tahiyat wewe ushaashiria vidole wako kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna shida na sala zako sahihi. Ama salam, kauli na nguvu inshallah. Wewe ntakiwa Sheikh Mrisho, mtu kama maamuma na sala nyuma ya imamu, imamu asema assalamu alaykum wa rahmatullah, usitoe salamu mpaka amalizie ya pili, assalamu alaykum wa rahmatullah, baadaye wewe anza.
Ndio.
Kwa watu wengine assalamu alaykum wa rahmatullah, anagauka na wao washatoa kulia. Hapana, takiwa kauli rajih katika ahli ilm mpaka amalizie ya pili. Hii kauli ni sahihi. Naam.
Sasa anauliza hapo pia, kuna wengine wakati wa kutoa salamu kidole bado kipo, kuna wengine wakati wa kutoa salamu kidole hakipo, kasharudi katika wakati, kasharudi katika hali ya kawaida. Je, ipi usahihi?
Hapana, wakati unatoa salamu Sheikh Mrisho hivi, mfano hivi, unarudisha kawaida. Maana Mtume asema alikuwa anaashiria hiyo wakati tahiyat imeshaisha.
Sasa.
Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Watu wengine wanafanya assalamu alaykum wa rahmatullah, hii sio sahihi, hivi sio sahihi. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah tu ya kufanya hivi. Mtume katika hadithi sahihi ameifananisha kama huyu Thalab, nitwa nini Kiswahili? Sio fox nafikiri, ambaye inafanana kama umbwa, anamkia ina nywele nyingi alafu anakula kuku, itwa nini
Kicheche, mbwa mwitu.
kama hivi. Sasa huyu wakati anatembea anafanya hivi, anaogopa mtu asivamie. Mtu anafananisha kwa hivi, mtu asifanye hivi. Alafu kitu kingine mtu amekataza katika sala, Sheikh Mrisho, watu wengine wanafanya hivi, muona vidole yangu, assalamu alaykum wa rahmatullah, anafanya hivi, sio sahihi.
Ndio.
Kama indicator hii ya gari sio sahihi.
Sasa.
Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi sahihi Mtume anasema, kwa nini nyinyi mmoja wenu wakati anatoa salamu anaashiria vidole ya mkono mbili hivi kama farasi anarusha mkia yake?
Ndio.
Salafi kama farasi wakati anashtuka anarusha mkia hivi.
Ndio.
Sasa wewe uko hivi utoa salamu Sheikh Mrisho, mtakiwa useme kwani fanye hivi salamu, usifanye kazi, acha rudisha salamu alaykum rahmatullah, salamu alaykum rahmatullah. Hii kufanya hivi tuache, na kufanya hivi mtu amekataa sallallahu alaihi wasallam.
Na kufanya hivi.
Naam.